Ya Bokonzi. Nani? Papa.
Tutasoma maandiko moja kwa moja. Fungua pamoja nami kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana. Waraka wa tatu wa Yohana. Tutasoma hapo mstari wa kwanza mpaka wa 4. Waraka wa tatu wa Yohana. Tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 4. Ya, sijasoma chapter kwa sababu hicho kitabu kina sura moja tu. Anasema, mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maana nalifurahi mno walipokuja ndugu na kuishuhudia kweli yako kama vile uendavyo katika kweli. Sina furaha iliyo kuu kuliko hii, kusikia kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli. Bwana asifiwe. Tunakwenda kujifunza siri ya mafanikio. Watu wengi wana moyo wa kutaka kufanikiwa. Muulize jirani yako, umetosheka na mafanikio ulionayo? Kila mtu anataka kuwa na mafanikio. Awe mwanamke, leo si ni siku ya mama, awe mwanaume, kila mtu anataka kufanikiwa. Kuna watu kule nje wanapenda kufanikiwa, lakini wanayatafuta mafanikio kwa njia mbaya. Kwa sababu kuna mmoja niliwahi kukutana naye, yeye ana mali nyingi, ana majumba, ana biashara, ana masemitrela, ana mabasi, lakini njia yake ya mafanikio ilikuwa ni mbaya. Na yale yote ambayo kila mtu anayaona ni mafanikio kwake hayakuwa mafanikio. Hayakuwa mafanikio. Kwa sababu huyu baba alikuwa na watoto 24, lakini alikuwa na wake watano. Hao watoto amewazaa kimkakati na wake alionao ni kimkakati. Kwa hiyo ili awe na gorofa mbili tatu, lazima kiumbe chake kimoja lazima kiangamie. Kwa hiyo kulikuwa kunatokea mazingira hayaeleweki. Kwa hiyo baba, misiba ilikuwa iishi, kwa sababu kila mwaka anaangusha. Wewe unaona gorofa Kariakoo limeinuka pale, lakini kuna damu ya mtoto wa mtu imemwagika. Anapotaka kuongeza mabasi, alikuwa anaangusha mke.
Maisha yakawa sio maisha. Wana kila kitu lakini hawajafanikiwa. Watu wanafikiri mafanikio ni vitu vinavyoonekana. Lakini hatuiti mafanikio katika vitu vinavyoonekana kama mimi mwenyewe sijafanikiwa. Kinachotokea, lazima kwanza mimi mwenyewe niitwe mafanikio. Alafu nilivyo navyo vitakuwa faida kwangu. Kama mimi sijafanikiwa, silali. Nikiangalia watoto wangu mwingine zezeta. Nikiangalia nyumba watu hawapati maisha. Hakuna mtu ana pumziko. Lakini pale kuna magari yamepaki. Kuna gorofa kule 4-5, kuna masemitrela yanaenda Kongo, kuna mabasi yanaenda Njombe. Sijafanikiwa. Huyo mtu alikufa kwa tabu mwaka juzi. Alikufa kwa tabu. Na vyote alivyokuwa navyo havikuwa na maana. Sasa hapa leo tunajifunza siri ya mafanikio. Gayo alikuwa ni mtu ambaye jicho la wengi lilimwangalia. Nifate, hata ni mwanamke, nifate kwa makini sana. Useme angetoa mfano wa mwanaume, angetoa mfano wa mwanamke. Nifate, utajipata huko. Huyu mtu hata kama mtumishi Yohana asingeomba haya maombi, huyu mtu alikuwa lazima afanikiwe. Lakini maombi ya Yohana kwa Gayo yalikuwa hivi. Anasema, Yohana mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na uwe na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Unaweza ukaa chini ukaanza kumwombea mtu afanikiwe, awe na afya yake, awe na furaha yake, awe na nguvu zake, awe na hatima yake iliyo kuu. Hayo ni maombi. Lakini huyu unayemwombea hayo maombi ni mtu wa namna gani? Je, huyu baba ambaye alikuwa anatoa makafara watoto wake, ningemwombea maombi angefanya kazi? Kwa Gayo aliombewa, lakini alikuwa na sifa za kuombewa. Anasema kwamba huyu Gayo, ukisoma mstari wa 3 na wa 4, hebu rudi pale, tusiwe na haraka sana. Mstari wa 3 na wa 4. Tumefika. Aha. Moja tusome.
Maana nalifurahi mno walipokuja ndugu na kuishuhudia kweli yako, kama uendavyo katika kweli. Sina furaha iliyo kuu kuliko hii, kusikia ya kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli.
Amina. Kwa hiyo kuna watu ambao walikutana na maisha ya Gayo. Walipoyaona maisha ya Gayo, wakaona ya maisha Yote yamejaa kweli. Maisha ya Gayo yote kuanzia asubuhi mpaka jioni, akiwa nyumbani, akiwa njiani, akiwa ofisini, akiwa peke yake, akiwa na watu, yani a pretend. Maisha yake yamejaa kweli. Mimi nataka nikwambie hata Gayo asingeomba. Huyu mtu alikuwa na mizizi ya kufanikiwa. Ukimwona mtu akiwa anaongea unaona kweli ya Mungu. Ujue hata kuwaza anawaza kweli ya Mungu. Ujue hata kuhisi anahisi katika kweli ya Mungu. Ujue hata mtazamo wake ni katika kweli ya Mungu. Ujue hata mwenendo wake ni katika kweli. Hana double life. Maisha yake yote yalikuwa yamejikita katika kweli. Yaani hawezi kusema labda nitoe kitu ambacho sio kweli. Hata angejitahidi akipo. Jehova. Alipokosewa alisimama katika kweli. Alipotukanwa akasimama katika kweli. Alipofadhaishwa akasimama katika kweli. Alipofanyiwa hila akasimama katika kweli. Hakukuwa na maisha kwake ambayo hayakuonyesha kweli. Jehova, huyu mtu alikuwa amejaa kweli, amejaa neno. Na haya maombi ukiyasoma anasema, mpenzi Gayo, naomba ufanikiwe katika mambo yote na uwe na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Kwa kuenenda katika kweli ndipo inapokuja balance kwamba roho yake Gayo ilikuwa imefanikiwa. Bwana asifiwe. Roho ya Gayo ilikuwa imefanikiwa. Kwa nini? Kweli ya Mungu ilikuwa inamiliki roho yake na nafsi yake. Sikia, unaweza ukafikiri kwamba sura inatosha. Sijakwambia usiangalie sura, lakini sura sio kila kitu. Nataka nikwambie ukiwa pale nyumbani hautaishi sura. Hautaishi. I guarantee you. Kilichomo ndani ya mwanamke ndio maisha. Sura ni kitu cha ziada. Sikiliza, unaweza ukawa uelewi. Huyo dada wa ITV mmoja akawin, akamuoa. Lakini kwa sababu ndani hajafanikiwa, mishale ya adui inapenya na kufanya kazi zake. Kwa wale ambao walikosa wakasema tutakukomoa. Tutakukomoa. After a month, mwanaume akimwangalia mke wake anasema, hey, mbona naona simba? Anasema, naona simba. Jehova. Sasa mtu kama kuna simba unafanyaje? Anasema, hapana. Hivi ni wewe? Naona simba. Mwanamume alichukua nguo zake tatu, alipotea. Huyu Mwanamke aliniambia mwenyewe, sikuwa naokoka, aliniambia mwenyewe kwa sababu alipigwa katika kila engo. Anasema mimi mama ni msafi. Yes, usafi ni tija. Kila mwanamke anatakiwa awe msafi. Anasema mimi mama, shuka nikilalia jana, leo silalii. Mimi mama msafi. Lakini anasema nikilala leo, nimelala kwenye shuka langu jeupe, nimelala kitandani. Anasema kila siku nikiamka najikuta nimeamkia store ya mkaa. Amina. Kwa tunapozungumza mafanikio, ifike mahali umefanikiwa, hakuna room, hakuna mpenyo wa shetani yeyote kukaa ndani ya mwili wako. Ni wewe unaamua mafanikio. Unatakiwa ufike kiwango cha mafanikio, hakuna shetani yeyote kwa jina lake ana nafasi kwako. Hivi naongea eh? Kwa nini wanawake wanateseka kwenye vituo vya manabii? Hawaitaki kweli. Hawaitaki kweli. Na imekuwa ni advantage. Imekuwa ni advantage kwa wengi. Wanatumia hiyo room ya ignorance. Lakini mafanikio ya mwanamke, ya mwanaume hayapatikani isipokuwa ndani ya kweli. Sikiliza, umeokoka, hiyo ni hatua. Ukishaokoka umejirejista kwenye maisha ya kweli, sio kwenye maisha ya ulimwengu, sio kwenye maisha ya bibi yako, sio kwenye maisha ya madhabahu, kwenye maisha ya kweli. Wewe ni mtu wa nini? Wa kweli. Ndio maana ulipookoka, angalia kilichokuzaa. Hujakarabatiwa. Hujakarabatiwa wewe. Umezaliwa mara ya pili. You are a brand new person. Tutasoma kidogo. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 23. Tutasoma hapo. Petro wa kwanza sura ya kwanza anasema, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Kwa maisha yako yameonekana ni ya thamani mbele ya uso wa Roho Mtakatifu. Kwa sababu alipokuja kwako hakupaka rangi. No. Hapana, hakufunika funika visivyohitajika, bali alizaa roho yako kwa upya. Kornelio anauliza, inawezekanaje? Inawezekanaje mimi na miaka 50 nirudi tena kwenye tumbo la mama yangu nizaliwe? Akamwambia hapana, wewe unazungumza kilichozaliwa kwa mwili. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na hakizaliwi tena, Lakini kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kinachozaliwa mara ya pili ni roho yako. Jehova. Nataka nikuambie, wanasema kuna maajabu 7 ya dunia. Lakini hili ambalo hawalizungumzi, hii ndio ajabu la kipekee kupita maajabu yote, na uajabu wa tendo hili haulinganishwi na ajabu lolote. Kuzaliwa mara ya pili is a mystery. Ni ajabu ya kutisha. Oh God. Sasa kilichokuzaa mara ya pili hicho hicho kinataka kikulee, kikukuze, kikupe hatima. Na ukumbuke, ukija kwa jinsi ya mwili, mtoto akizaliwa huwa aendi kozi ya kunyonya, lakini automatic. Ni automatic. Mtoto akiwa tumboni ali mdomoni, ali kupitia mdomoni. Mtoto akiwa tumboni anakula kupitia kitovu. Lakini nini kinatokea? Akishatoka hivi tu, kama kaenda kozi. Kwa nini? Anatafuta siri ya kuishi. Kwa sababu Bible inatuambia, ukisoma Luka, Mathayo 4 mstari wa 4 na Luka 4 mstari wa 4. Ni watu wa New Testament, ngoja tusome Bible. Ngoja tusome Bible. Fungua hapo. Tuanze Luka 4:4. Anasema Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Mathayo 4 mstari wa 4. Mathayo 4 mstari wa 4 anasema tena, naye akajibu akasema, imeandikwa mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Amina. Kwa kule duniani mtoto anapozaliwa, ile kanuni ya kuishi ya kula anaitendea haki. Lakini sisi tunaozaliwa mara ya pili tunahitaji kuwa na ufahamu kwamba baada ya kuzaliwa ni kula. Kwa sababu nakumbuka kuna siku niliwahi kufunga. Nikafunga siku 7 zamani. Kama sikosei ilikuwa mwaka 1993. Nilifunga 7 kavu, sili mchana, sili asubuhi, sili jioni wala usiku. 7 kavu. Lakini mwili unahitaji chakula ili uwe na nguvu. Mwili unajengwa kwa nini? Kwa chakula. Kwa nikaunyima mwili chakula chake. Nikaanza kuona mwili hauna nguvu. Mwili hauwezi. Mwili kama unaumwa, mwili unateseka. Mwili ukafika mahali siwezi kuinuka sakafuni. Siwezi. Lakini Roho wa Mungu akanifundisha. Akasema hii ni Kwa sababu mwili wako haujala. Je, ikiwa roho yako haijala, haiwezi kaa inapitia hiki unachokiona kwenye mwili? Kama mwili wangu umekosa chakula chake siku 7, mwili umeyumba, unataka kufa. Sasa kama roho yangu ikikosa malisho yake, nini kinatokea? Nakuwa mnyonge, mdhaifu, sina nguvu, nimekaa katika dhiki, katika roho. Kwa nikajikuta nikitaka kusimama nashikilia, nashikilia, nashikilia. Nikasema heri ibakie katika mwili, hii hali isiwe katika roho. Kwa sababu ikiwa katika roho sitatoka salama. Ndio ukisikia mtu sasa amekonda rohoni, hana malisho, Ni dhaifu, ni mtupu, hana kitu ndani. Jehova. Alafu unasema unataka kufanikiwa. Unafanikiwaje? Unafanikiwaje? Kulikuwa na jamaa anaitwa Michael Jackson. Yule mtu alikuwa famous. Watu walioishi miaka ya 80 watakuwa wanamjua vizuri. Alikuwa na show yake moja inaitwa Break Dance. Yule president yuko wapi? Kapiga zote, ila break dance hajaingia hapa. Kapiga show zote. Hebu mpigeni makofi yule president. Nimekupenda tu bure, sijui kwa. Nimekupenda bure tu. Wewe hujui unawaponya wangapi? Hujui unawaponya wangapi hapa? Huyo Michael Jackson alikuwa na kitu kinaitwa mansion. Jumba kubwa ambalo alikuwa anamaliza mwaka, kuna vyumba hajaingia na kuna vyumba mpaka amekufa hajaingia. Mansion. Eneo lake lilikuwa ni maekari, Amerika ni maekari ya kutosha. Lakini mwangalie alivyokuwa anajichukia. Alikuwa hajipendi. Alafu alivyokuwa kwanza ndo alikuwa yuko vizuri. Alikuwa vizuri. Lakini kwa sababu hajiamini, ndani ni mtupu, ndani ni mkiwa, hajioni, hajipati, hajisikii, hajielewi. Anaona wengine ni wazuri kuliko yeye. Kwa sababu yeye hana maisha. Sikiliza. Unapozungumzia mafanikio, lazima kweli iwepo. Nje ya kweli hamna mafanikio. Kwa hiyo ili sasa uweze kuyapata mafanikio baada ya kuzaliwa, lazima uwe mlaji mzuri. Uwe mlaji mzuri wa chakula cha kiroho. Usitegemee kule duniani kule. Unajua mimi nilizaa watoto 7. Alafu nilikuwa nazaa kila mwaka pa, yani kila mwaka pa, aya. Kama unataka huo upako ni kabla sijaondoka nikupe. Nimeajiriwa hapo kule ofisini, wanasema Lili, huyo mwanaume atakuua. Mwakani tena nayo. Afi mtu, wanazaliwa watu. Sikia, unahitaji kuelewa. Wakati nazaa watoto, kuna wakati ilikuwa nafika hawataki kula. Hawataki kula. Sasa mama, Anajua hutaki kula. Hata kama hutaki kula utakula. Sijui kama wamama siku hizi wanafanya hiyo kitu. Kwa sababu zamani tulikuwa unabana pua. Unabana pua. Alafu unachukua kijiko cha uji kimeshiba, unaingiza, unabana ulimi unaingiza. Paka mwenyewe uone ameshiba, unamwachia. Huu ni ukatili lakini. Lakini tulikuwa tuangalii. Wewe unafurahia mtoto lake bonge, mtoto lake bonge, mtoto lake bonge, bonge, mchakato wake. Lakini nataka nikwambie huku hakuna mtu wa rohoni, hamna kukukaba, hayupo. Hayupo. Unatakiwa uelewe umuhimu, uanze kula. Uelewe nini kinatokea baada ya kula. Jitofautishe mtu asiyekula na anayekula. Jitofautishe. Alafu utaona lazima nile. Hakuna ukaguzi huku. Umekula, umekula haupo. Unatakiwa usimame mwenyewe. Simama mwenyewe, unatakiwa ule. Jehova, asante. Andiko linasema, fungua Matendo ya Mitume. Alafu Mungu leo ananipa maandiko yote ya New Testament. Nilikuwa namuomba Roho wa Mungu sije nikatoka nikasoma kule Old. Dani asije akanitimua hapa. Mungu ananipa yote ya New. Hallelujah. Niko salama sana. Tutasoma. Fungua Matendo ya Mitume 20:32. Matendo ya Mitume 20:32. Biblia inasema hivi: basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake, ambalo, yani hilo neno laweza kuwajenga na kuwapa urithi, na kuwapa urithi, na kuwapa mafanikio, na kuwapa utajiri, na kuwapa mema, na kuwapa urithi pamoja na wote waliotakaswa. Amina. Sasa unaanza kuona kuna maana kubwa, kwa sababu ili neno ni siri kubwa, kwa kuwa kabla halijakupa urithi linakujenga. Amina. Kabla halijakupa urithi linakujenga. Linaanza kujenga kiufahamu. Jehova. Kwa sababu ujinga ni janga. Hakuna janga kubwa kama ujinga. Bible inasema watu wake wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Ehe. Hilo ni agano gani? Bwana anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kuwa wamekosa kitu gani? Sio ugali. Kwa yeye anatuambia sasa hapa, basi nawaweka katika mikono ya Mungu na katika mikono ya neno la neema yake. Jehova Nisi. Bwana asifiwe. Hebu njoo ya. Baba njoo. Mbebe mtoto. Kusanya. Ehe. Afu njoo mtumishi wewe, njoo. Baba anachoka huku. Wewe njoo wewe mwenyewe.
Mikono na wakabidhi katika mikono ya neema ya neno lake. Anamkabidhi. Haleluya. Huyu anakabidhiwa sasa. Anakabidhiwa kwa neno. Anakabidhiwa kwa neno. Ambalo hilo neno sasa litamjenga huyu, alafu litampa urithi, litampa mafanikio. Wewe kijana uko fit, litampa heshima. Yaani ametulia kama hajabeba kitu. Haleluya. Sasa hapo ukishakabidhiwa, hauna maisha mengine. Maisha yako yanamilikiwa na yule uliyekabidhiwa kwake, ambaye ndiye neno. Huyo neno hayupo kukupa hasara, hayupo kukupa maumivu, hayupo kukupa mateso, hayupo kuingiza jangwani, hayupo kuleta ukame, yupo kwa ajili ya kukufanikisha. Kwa anaanza kuje, haleluya. Jehova. Somo lilikuwa linaendelea. Umebariki. Piga makofi kwa ajili ya watumishi wa Bwana. Mmeelewa? Amina. Kwa ili neno kama lingekuwa lina uwezo, tayari kusingekuwa na nafasi ya sisi kukabidhiwa kwake. Lakini tunakabidhiwa kwenye neno kwa sababu uweza wa neno unaaminika, kwa kuwa hakuna chochote kilichofanyika pasipo neno. Oh God, vyote vilifanyika kwa neno, pasipo neno hakufanyika chochote. Ndani ya neno ndimo ulimo uzima, na uzima ni nuru, ni nuru ya watu na giza. Giza haliiwezi nuru, halielewi nuru. Giza halifanyi kazi mahali penye nuru. Ndio maana nakwambia ukishafanikiwa kwa neno hamna pepo. Sikupi garantii kwamba mapepo yako yataondoka kwa kuombewa. Anasema ulituma neno ili kuwaponya na kuwatoa kwenye maangamizo yao yote. Kama hauna neno, kweli mapepo tunayatoa, alafu kuna mahali yanaenda. Hivyo amenitoa kwa ajili gani? Yamenitoa kwa ajili gani? Yamenitoa kwa ajili gani? Wanarudi, wanakuja kucheki. Yakikuta hakuna neno, ha? Pamefagiliwa tu, hakuna neno, hayaingii. Yaenda kutafuta mengine. Yaenda kutafuta mengine. Yanakuwa mengi, yanajiongeza mara saba, yanakuwa mengi ili aweze kujiwekea himaya. Mtu tu una neno leo, katika jina la Yesu na kukabidhi kwenye mikono ya neno. Hili neno lina nguvu ya ajabu. Oh God. Kwa sababu kuna mahali mtu unatoka, Jehova, mimi ni shahidi. Mimi unayeniona hapa, nilikuwa siwezi kuongea hata na mtu mmoja. Nilikuwa na aibu zote, aibu zote. Nikiangalia, naangalia chini. Naangalia chini, siwezi kuangalia usoni. Nina aibu, hofu, vifungo, kila aina ya uharibifu ulikuwa umejaa. Lakini unayemwona hapa ni kazi ya neno. Nakwambia hamna kingine. Ni kazi ya neno.
Nilikuwa na hofu, nimejaa hofu. Siku moja mtu akaniambia, Lili, una eneo, fanya biashara ya nguruwe. Miaka ya 90, fanya biashara ya nguruwe inalipa. Nitaweza, mimi nitaweza, mimi nitaweza kwe. Nikiangalia nguruwe nasema hivi watu wakifa, ngoja subiri kwanza. Hivi nitaweza kuwahudumia mimi? Nakwambia nikajenga banda likaoza. Hamna nguruwe niliyeweka. Kwa sababu ya nini? Hofu, uharibifu. Nimeokoka, sina neno. Kama hauna neno, wewe unakuwa kitu bure. Kama huna neno hufai hata kwa ndoa. Jehova. Hufai hata kwa ndoa, hufai. Nakwambia, nakumbuka siku moja tulikuwa tumeenda kwenye maombi. Sasa hayo maombi tulienda purposely kuwakomboa watu. Sasa wakati tunaendesha maombi, kakawepo kamdada. Kamdada shingo shingo, wow. Kamdada kamenyooka, yani oh Jehova, mkono mwembamba, kamenyooka, bega linaeleweka, size ya kati, Jehova. Shingo imekaa vizuri. Lakini ndani hana neno. Hana neno. Sasa tulipoanza kushughulikia roho ya uchungu na hasira, mimi nakwambia unaweza kumuona mtu kama vile anaenda haendi, lakini kwa sababu hujagusa vilivyomo ndani yake, unasema huyu ndo wa kumuoa, ndo huyu. Da! Jehova, huyo dada alikuwa ni kama nini? Kama nyati. Yaani tena uoni uzuri, uoni wembamba, uoni mguu, uoni nini. Yaani unaona nyati. Tulikuwa tuna kazi wengi. Jehova, yule dada mdogo ana nguvu. Maroho hayo ameyabeba. Akatupamia wao. Watendakazi walioko nyuma wakamwagwa wao. Mmoja ndani yangu haraka haraka nikathink, hivi hii kitu ndo unaoa, alafu uko chumbani umeiudhi kitu. Ndio utaelewa somo. Anasema nimeoa dada beauty nini? Kumbe ni mwana masumbu. Atakushughulikia. Ili neno lina nguvu ya kukujenga ukawa katika mfumo ambao nataka nikwambie. Mtu anasema wa zamani yule, kwa sababu kuna mpya atakuwa ametokea. Unajengwa mpaka unajikuta yani ndani yako kila kitu ni order. Kila kitu ni order. Ndio maana Bible inazungumza vizuri. Inasema hapo mwanzo Mungu alifanya mbingu na nchi, na hiyo nchi ilikuwa ukiwa na utupu, na giza lilifunika juu ya uso wa vilindi vya maji, na Roho wa Bwana akawa ametulia. Hamna neno, Roho wa Bwana akawa ametulia. Nchi na hali mbaya, Roho wa Bwana ametulia. Kuna kila uharibifu, Roho wa Bwana hawezi kufanya nje ya neno. Mpaka uingize neno. Neno ndiyo kitendea kazi cha Roho Mtakatifu. Kwa ni wewe Umekabidhiwa Jehova, umekabidhiwa kwa neno, na kwa sababu umekabidhiwa kwa neno, lazima neno la Kristo liwe kwa wingi. Haleluya. Hebu tusome hapa mistari kabla tunamaliza. Kolosai 3:16. Kolosai 3:16. Yule mtu wa muda anipe kujibonyeza hapa ili nijipange. Kolosai 3:16. Tumefika. Anasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu, katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Kila na kila mfanyalo, kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Haleluya. Kwa kuna kitu hutakiwi kuwa na kiasi nacho ambacho umekabidhiwa, umekabidhiwa katika hicho, umekabidhiwa katika neno. Moja ya kitu unatakiwa uwe tajiri, uwe tajiri wa hicho ni neno. Oh God, unahitaji kuwa tajiri wa neno, kwa sababu neno hili ndilo lenye utajiri wote. Lina nguvu ya kuconnect na utajiri wote, lina nguvu ya kuconnect na watu sahihi. Jehova, asante. Naeleweka na watu wa Mungu. Sasa ukishakabidhiwa kwa neno, unahitaji kuwa na ushirika nalo. Unahitaji kuwa na ushirika nalo. Na ushirika wako na neno, asante, lazima ufikie ule ushirika wa kuwa rafiki. Unakuwa rafiki. Haleluya. Unamfanya neno awe rafiki. Oh, muulize jirani yako, wewe rafiki yako nani? Huyo rafiki uliye naye amepatikanaje? Nani kamleta? Amekuja kufanya nini? Na tangu umekuwa naye nini kinaendelea na maisha yako? Usichukue rafiki eti kwa sababu atakupa lifti. Hapana, sio vigezo sahihi. Ukimuona mtu ni rafiki, lazima awe na assignment amepewa na Mungu kwenye maisha yako. Usikubali kila mtu unasema ni rafiki, kwa sababu unapozungumzia rafiki, haya ni mahusiano ya ndani, ni mahusiano ya moyo kwa moyo. Kuna watu unakutana nao hapa, Bwana asifiwe, imetosha. Mnasalimiana, mnakutana kwa mwezi mara moja, mkimaliza hapa imeisha. Lakini rafiki kabla hujafika kwenye ibada, umeamka, upo vipi, umeamkaje? Hivi uliamkia mkono gani? Jamani, hivi unavaa nguo gani leo? Utafika saa ngapi pale? Umefika, umeshafika? Nimechelewa kidogo. Mmetoka. Uko wapi? Unakula nini? Yaani anakumonita. Yaani hapo kwa hapo ana moyo kwa moyo. Ni kama unaishi ndani yake mzima mzima. Huyo mtu hatakiwi kuwa mtu yeyote. Sio kila mtu ana fit. Kwa sababu kuna kitu assignment ya rafiki ni kukufanya, lazima afanikiwe kukufanya vile alivyo. Lakini Bwana anasema mfanye neno kuwa rafiki mwandani. Kuna mtu anaitwa Daudi anasema neno lako Nalitafakari usiku na mchana. Na huyo mtu alikuwa na maadui hawahesabiki, afu hawatafakari. Yaani atafakari maadui afu hawahesabiki. Muulize jirani yako, una maadui wangapi? Kwa mfano. Haleluya. Nini kilimfanya mwanamke wa Mithali 31 kufanikiwa? Kwa sababu yule mwanamke alifanikiwa engo zote. Engo zote. Lakini yule mwanamke hajawahi kuishi. Hajawahi kuishi. Isipokuwa Bathsheba alikuwa anamfundisha Suleimani mwanamke amfaaye mfalme. Mwanamke anayefananishwa na merikebu ya biashara. Anunui kitu kabla hajakifanyia utafiti. Alafu taa yake haizimiki. Alafu anaamka kabla usiku haujaisha. Mwanamke mmoja jeshi, mmoja jeshi. Wewe unatakiwa tu upate nafasi ya kula neno. Unakula neno. Roho wa Mungu mwenyewe sasa ndiye anayekujenga kwa hilo neno. Ulikuwa uwezi, unaitwa unaweza. Ulikuwa una heshima, unaitwa una heshima. Ulikuwa na magonjwa yanapotea. Mimi nakumbuka kabla sijawa na kweli. Nilikuwa na kifamasi. Nilikuwa na kifamasi pale nyumbani. Alafu daktari mwenyewe, nesi mwenyewe. Paka yanishinde. Nimechoka kwenda hospitali. Kwa sababu hospitalini wananijua jina langu, la baba yangu, wanajua mme wangu, wanajua kila kitu. Yaani nikitokea pale, hamna mtu ananiuliza, wanajua mimi pia ni mmoja wa wafanyakazi wa nini? Wa hospitali. Kwa sababu every week lazima ni attend pale mara mbili tatu. Kwa nikaa nimechoka, nikaa na kifamasi. Nikisikia okay, una nini? Oh. Hapa hii erythromycin ya kijiko na kunywa. Ikifika jioni homa limetinga sawa sawa, nasema hapa sasa inabidi nibebe. Paka kweli ilipoingia ndani yangu hakunifundisha mtu. Nikaingia kwenye kifamasi, nikachukua dawa zote, nikaweka kwenye mfuko, nikapeleka mahali, nikachoma paka kila dawa iteketea. Nikamwambia Roho wa Mungu, ndivyo magonjwa yameteketea kwenye nyumba yangu. Mimi na watoto wangu waliozaliwa baada ya mimi kuwa na kweli hawajui sindano wala dawa. Kwa sababu ya kweli. Kwa hii kweli lazima uwe na urafiki nayo. Tunazungumzia urafiki, tunazungumzia ushirika. Ukisema ushirika na mahusiano ni tofauti. Ushirika na mahusiano ni tofauti. We are relating but we are not fellowshipping. Tunahusiana lakini hatuna ushirika. Lakini ifike mahali, haleluya, hutakiwi kurelate na neno, unatakiwa uwe na fellowship with the word. Kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu anatufundisha kwa habari ya tawi la mzabibu na shina la mzabibu. Sasa tunapozungumzia shina na tawi, hatuzungumzii mti. Tunamzungumzia mwamini aliyekubali kukaa kwenye kweli.
Akaifanya kweli kuwa chanzo cha maisha yake. Kama tawi halina maisha nje ya shina. Haleluya. Neno. Natangaza hiyo neema katika jina la Yesu. Nasema natangaza hiyo neema katika jina la Yesu. Hakuna kitu cha kuzuia kwa kwenye neno. Leo natangaza hakuna kitu chochote kinachokuzuia kukaa kwenye kweli katika jina la Yesu. Sema, ewe Roho Mtakatifu. Simama kwa miguu yako. Shangilie Roho Mtakatifu, haleluya. Mpigie shangwe Roho Mtakatifu. Sema, ewe Roho Mtakatifu, neema yako ni kubwa kwangu. Ndiye wewe uliamuru kufanikiwa kwangu. Asante kwa hiyo kweli yako. Roho Mtakatifu, mchana wa leo ninajipanda rasmi ndani ya hiyo kweli yako, ndani ya neno lako, najiungamanisha kwa upya. Ewe Roho Mtakatifu, nafasi ya kweli yako ikawe hai ndani yangu.